Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Niaje wa Kenya, naomba msikize hapa kidogo tu alafu tuendelee.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history nyingine ndikwe, ili watu wasome historia upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi, mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto atatangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road, mvuke hiyo.
Now, such utterances, Gaucho, wacha sasa nikuambie kimwanaume mwanaume. Si umeuliza wanaume? Now this is it. Mimi nimebeba damu ya Gema na umeuliza kama sisi ni wanaume ama ni watoto wa Maumau. Si ndio? Kama sisi ni wanaume ama ni watoto wa Maumau. Tuone tu 2027. Tusingoje. Toa Gema kwa mdomo yako, toa Waluya na Waluo kwa mdomo yako. Mimi nataka hao mafans wako thick-headed wenye wanakupigia makofi hapo, mimi na wewe one on one. Mbona tusiorganize ngumi bro? Juu unaongea ujinga sana na una instill hii kitu yenye unaongelea wewe. Ulikuwa mtoto mdogo sana unakojoa kwa matandiko. 2007 hujui nini ilifanyika. Ndio maana unaongea mambo ya tribal cards hapa, sijui sisi. Umepewa pesa kidogo sasa Ruto amekuwa ni Mungu, Raila amekuwa ni Yesu kwako. Unaanza kusema tafadhali Waluya na Wajaluo. Waluya na Wajaluo. Sisi tunaishi kama majirani, tunaishi kama mandugu, tunafanya biashara pamoja, tunasomesha watoto wetu shule zingine moja, tunaumia sisi wote ki economically. Wacheni kusikiza watu kama hawa. Na hizi ma local media zinaitwaje? Nyinyi online media, stop propagating such information. Hii ni ujinga. You are getting views for stupidity. Wacha ku propel tribalism. This is very negative tribalism. We know there is good tribalism. We can provide, nini inaitwaje? We can promote cultures za tofauti, za culture zetu tofauti tofauti. But we cannot be promoting watu kuuana. DCI, kwani hamna kazi? Si ndio hii kazi imejipa? Ndio hii kazi. DCI, wacheni kulala. Ndio hii kazi mzuri. If indeed you mean good. We cannot have people like this talking this way and then it just slides. Sasa tunasikia huko sijui gavana wa Kakamega ati anapanga kuua CS, former CS. Mnanyamazia vitu kama hizi. What are you planning for 2027? Right now we are seeing even the president is so afraid, he's walking with analazimika kutembea na hizi mavitu zinaitwa nini? Bulletproof vests. All the police officers they are in trouble because they have to be on the alert more than enough because something is happening we don't know. And then we are allowing mtu kama Gaucho, kama wewe ni mwanaume, wacha kuita ati ama ni aje ama ni... Come man to man, mimi na wewe. I show you what Gema has got. I have also something for you. Wacha hii maneno bana. Can we love each other? Kama wewe you support President William Samoei Ruto, respect that and we respect you. It is your opinion, it is the choice you've made, that is okay. But stop threatening people and now you're calling on people. Kama wewe unataka vita, sema, wacha kusema Waluya na Wajaluo. Na nyinyi watu mmekaa hapo Jacaranda nyinyi. Wacha kukua idle. Unajua ndo maana sisi Waluya tunaonoa Waluya na Wajaluo tunaonoga tu sisi maskini. Kwa sababu hakuna pale tunaweza kaa chini tukadiscuss ideas, vitu zinaweza change. The only time tunaweza kaa chini ni kungoja kabila fulani itengeleze, sisi tuende tuharibu, tuoccupy, tuchukue. Hii ni akili gani? Is this why Gen Z died? Since the other day kila mtu amekuwa akisema RutoMustGo. What changed? Ruto ameshakuwa mzuri overnight. And now the enemy is now your fellow mwananchi wa kawaida amekuwa your enemy. Sahi tribal cards zinachezwa both sides. Karibu all sides. Waluya being turned against Waluya, Kikuyu being turned against Kikuyu, Luo being turned against Luo, Kisii being turned against Kisii. Na sasa huyu wacheni kupropel vitu kama hizi nyinyi watu wa media. Nyinyi ndio pia mnatuuzia ujinga. Because the Kikuyu community mwenye ameposti kitu anajiita Kikuyu Nation. Ndiye ameposti ujinga. Instead of hiding this from being consumed by communities and instigating or even, fueling the war.
The same way unasikia kijinga kinajita kwa sijui Luo Nation, anapost vitu za upuzi zenye zimepostiwa na individual hapa, not si eti Kikuyu wametuma watu, kuna Wajaluo wametuma Gaucho wakamuongelee. Gaucho ana represent which Luo? Ana represent which Luo? 2007, if you have no idea what happened, please nyamaza bro. Gaucho, wacha kuita watu vita. Wewe jiite mkutano, uniite any day, anytime, anywhere. Hata kama nitakuwa mgonjwa, I will come. Face off. Na tusikizane. Ukinigonga wewe uendelee na hizi mapropaganda zako. Na nikikulima ufunge mdomo. Respond to this video kama wewe ni mwanaume.
Kwa hii Nairobi River.
Nairobi River.
Sijui ni wavuvi wangapi wanapata living kutokana na samaki Nairobi. Mumesahau juzi akawaambia sasa it will be a recreational facility. Sasa mtavua samaki sasa. Sasa mtaswim. Mutafanya boat riding. Mutafanya vitu kubwa kubwa Nairobi River. Mimi niko nauliza nyinyi, hata kama Wakenya ni wajinga, hata ile maji iko hapa Nairobi River kweli unaweza fanya swimming? Tutapasuka kichwa juu ya mawe. Mnadanganywa mchana na mnapiga makofi. Anatembea Nairobi with a group of goons who raped our women, stole our phones, vandalized property. Ukiwauliza ati tuko kwa serikali. Serikali ambayo inarape wanawake, hiyo ni serikali gani? It is even very hard to find somebody being proud in support of this government. Kila mtu ambaye ana support serikali, ukimuuliza kwa nini wewe una support serikali, jina Mlima Kenya lazima itokee. Oh, unajua Mount Kenya wamekula sana. Mlikuwa wapi wakikula? Mlikuwa wapi? Barabara Rongo hakuna, not because Akikuyu refused to build it. It's because a member of parliament from Rongo slept on the job.
Yes.
Wanapiga Ndindi Nyoro ati kwa sababu wanaenda benchmarking kwao, ati amejiongezea pesa mingi. Wao hawajatuambia ile kidogo wako nayo wamefanyia nini. Iko mbunge hapa Nyanza anaendaka kwao mara moja kwa mwaka. Ile kitu inafanya achaguliwe ni kwa sababu ana hang kwa koti ya Raila.
Junet.
Na alisema ati yeye ni ng'ombe ya ODM. Sisi tumekubali kweli wewe ni ng'ombe. Kwa sababu ni ng'ombe tu inafanyaga kitu bila kujua. Kiambia iende hivi inaenda. We cannot continue with what we are doing. Our country needs sober leadership. We don't care who is president. As long as the basics are being handled, education is okay, health is working, security is guaranteed, we have good education. That's what we care about. We do not even want to know who is a member of parliament, who is a minister, who is it from my tribe, is it from whose tribe? Is in bora tu anafanya kazi.
Consequential.
As far as they are working, it's okay. Why are we so concerned about the tribe they are coming? Si mnakuja kutuambia hapa ati sasa sisi Wajaluo wacha tukule. You don't even know how to eat. People don't eat while making noise. Ai, watu kutoka kwa serikali kutoka Rift Valley mnasikia wakiongea? Unasikia Murkomen akipiga kelele? Hawapigi kelele kwa sababu wako mezani. Wanakata hii Kenya wakiuma polepole. Ndugu zetu kutoka Nyanza wameambiwa wakae pale nje wazuie watu wasiingie ndani wawanyang'anye chakula. And they are happy that they have been hired as bodyguards to defend the government from being attacked.
Wakati President Ruto aliunda serikali, it was a very strong government. Ikafika mahali maandamano ikaja kidogo, ile wazee ya sufuria haikutingika. Ile kitu ilikuja kutingiza serikali ilikuwa ni maandamano ya Gen Z, si ndio? Na Gen Z walikuwa wanauliza ajira, employment, walikuwa wanauliza opportunities, walikuwa wanauliza mwisho wa ukabila, walikuwa wanasema they are tribeless. Ama mimi nadanganya? Walikuwa wanasema mambo ya ushuru ishuke chini. Hakuna mahali Gen Z walisema kwamba viongozi washikane pamoja, upinzani uvunjike, watembee pamoja.
Raila Amolo Odinga. Kitumbua kimeingia mchanga. Kitumbua kimeingia mchanga. Just 4 days. Umeanza kulia. Eh?
After umeona Kisii, wameanza Kisii, your stronghold, wameanza kukataa kabisa. Eh? Ati unasema ati Ruto ndio alikuita. Ati kwani wewe umekuwa kitu kwa kila serikali? Eh? Ati yeye ndo amekukujia, amekuja kwangu, amekuja kwangu, nani nimekwambia ati napeleka tetezi za opposition the 10 points na Gen Z. Who told you you can represent Gen Z? As who? Hmm? Wewe peleka maneno ya opposition. Eh? Ati unapatia yeye fursa ya kufanya kazi, ati mwezi kufanya kazi ukiwa nje. Sema you have gotten time, you've seen an opportunity to go and eat. Eh? Sema unafanya tenda, sema watu wako wameenda kutafutia pesa. Eh? So you are as corrupt as fuck. Eh? Unakuja kudanganya. Yani you thought this you can play the mediocre politics. You thought your followers are gullible, are still gullible, and they will follow you blindly. This is a new generation. Mr. Raila Odinga, this is a new generation. You cannot play with this generation. Hawa watu si wajinga. The Sifuna amekuambia, Babu Owino anakuambia, kina James Orengo anakuambia. James Orengo is an old fella, but anakuambia this is a new generation. You cannot play game minds with us. The politics. Sema ni tumbo yako imekupeleka hapo. Wewe unataka ukule, ikifika uanze kutuambia sijui nini. Wewe baba, don't usibebe ufala wewe. Hadi watu wako saizi wamekukataa. Watu wako wamekukataa. Unadhani utatoboa hii wave? You will not make it. We told you. You join Ruto, we send you home together. You had a very good chance. Wewe unatubeba kama nini wewe? Tunakuja kutuambia hapa hujaingia kwa government, ati uko nje. Ati what? What are you telling us? Do you think you are stupid? Yaani unabeba watu kama watu wajinga. Sasa ndio umejua SHA haifanyi. Eh? Sasa ndio umejua ushuru ya manyumba imeanza kupanda. Wakati umeanza kuona nini resistance. Don't take it, wewe don't, wewe acha stupidity, don't take us for granted. Afadhali hata ungeangalia kiwatu kama kina nani Omosho wana kina Nuru Okanga. Take the advice. Those are the people on the ground. Hao ndio watu wanajua maneno wanaenda. Sasa wewe unaenda kusikiza tumbocrats like Junet, somebody who he even describes himself as your cow. Ukisema aende hivi anaenda. You think Kenyans are stupid? We don't need you. Wewe kaa kwa serikali, we don't need you. Eh? Saizi you have lost half of your supporters. By 2026 ikiisha, Baba, you will have nobody. You will have nobody. You will be remaining with few tumbocrats and mediocre people who are used to retrogressive thinking. Hao ndio utabaki nao. Lakini sisi hatutaki ujinga yenyu. Nyinyi shikaneni, mkule. Hakuna kitu naweza ongea saizi. Sisi tunajua what you do. You people go agree. Yeah, you loot everything, you share our resources, you share our taxes. Hiyo ushuru yenye unasema iko juu ndio mnaiba, mnagawana huko, unaletewa, unapewa tenders, mnagawana. Eh? Hiyo ushuru ya SHA, hiyo yenye unasema ya housing bado umewekwa huko ndani mnakula. And then you come play ati nini those stupid politics with us. You cannot. You will not. You are advised. You are given. Babu Owino amekwambia hadi saa hizi hutaki hao vijana, unawatenga kina Sifuna. We have seen it. People who are telling you how the things are, but your stomach, ati we know it's your stomach. We know it's your stomach. Sisi hatutaki kujua whoever is supporting William Ruto, whoever is doing what, we don't care. We don't care what you are going to do. We are sending you home. You all idiots. Tunawatuma nyumbani. Wewe wacha kubeba watu ufala wewe. Aliniita. You know, Gen Z world. You've seen an opportunity, you are taking your stomach there, go eat. Maliza Wakenya, kandamiza Wakenya. SHA haifanyi na nyinyi ndio mnakula hizo pesa za SHA. Eh? House levy haifanyi na umeenda kukula, kuwa part of the to take the loot. Don't take it. Msitubebe ufala nyinyi. Msitubebe ufala. We will stick with people. We don't care even if it's the devil who is against William. We will support the devil. Wewe wacheni kutubeba ujinga nyinyi. Ati baba ameenda na serikali. You are the government. And by the way, followers wa baba, mfungue account. Hii mwezi yako na serikali nusu nusu, 50-50. Hii mwezi mnafaa kurushiwa 6,000. If you don't have an account, please open it as soon as possible upate pesa. Lakini wewe Raila na Ruto na hao matumbocrats wengine, we are taking you home. Watch.
Agwambo Tinga, Agwambo Tinga, Raila Nyundo.
To style up, tufungue akili zetu kidogo, manake Wakenya kule huko nje amekataliwa. Marais wa nje wamemwona huyu mtu ni mbaya. Wewe Mkenya hapo unamwona mtu ako sawa. Akili zetu ziko sawa. Tunakuja kuambiwa Mkikuyu ni mbaya. Mkikuyu amefanya maanguka kule nje, ndio tukuja kuambiwa Mkikuyu ni mbaya hapa. Kitu ambacho najaribu kusema ni ya kwamba he is a conman. I will call him a conman. Hakuna mtu atatuambia chochote hapa. Nikiendelea kusema, na nataka niambie wananchi na nitaongea, haezi niambia huyu anitishi, mtulie, anitishi huyu, huyu ni kidogo, anitishi chochote huyu. Anitishi huyu. Na hizi ndo baadhi ya akili ambazo tunataka kama bunge tuzikemee. Huyu mtu tukisema ukweli, akili kama hizi za kipumbavu zinakuja kutuambia eti huwezi ita ni conman huyu. Gen Z wameingia kwa barabara, Kenya iende mbele. Yeye anaenda kusalimiana, Kenya iende nyuma. Nyinyi mnatukuja kutuambia tusimuite con. What kind of leadership is that? Huyu jamaa ameona sahi NHIF was much better than SHA. Sahi SHA hata hapa Manyatta Hospital huwezi tibiwa. Hapa Maternity Hospital St Thomas huwezi tibiwa. Lakini sahi huyu mzee sahi amenyamaza. Kwa sababu gani? Alafu mnakuja kutuambia hapo pumbavu. Kwendeni huko.
Second term labda urudie Sugoi Secondary. Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze.
Na hii ng'ombe inaitwa Raila hii. Raila, wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Tulikuwa tunafurahia ukianguka AU, hatukuje tutetee sisi kama Wakenya. We mjinga umeenda tena kushikana na Kasongo. Wewe Raila, wewe utatafunwa aje ndio utafunike? Eh? Utatafuna kwa njia gani Raila ndio utafunike? Tunadhani unakuja kutetea Wakenya alafu tena unaenda kushikana na wafisadi. Kichwa yako ni mzuri Raila? Eh? Tulikuwa tunafurahia tumejua mtetezi amerudi. Alafu wewe tena unaenda kushikana na serikali. Wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Wewe siku yenye utakufa ndio watu watapumzika na wewe Raila. Wewe si mtu mzuri. Wewe ni ng'ombe tu. Wewe si mtu mzuri wewe Raila, wewe babu unaitwa ati baba. Baba ya nani? Ati baba.
Tuko na ng'ombe aina tofauti. Tuko na ng'ombe za Kiafrika, alafu tuko na ng'ombe hawa wazungu kama Friesian, hizo kadhaa, wale wanatoa maziwa mingi. Alafu tuko na ng'ombe za babafua, ng'ombe za Raila. Wale ng'ombe wakiambiwa left wanaenda left, right right, hata kama hiyo right inamuumiza, lakini yeye ni ng'ombe atafuata tu. Ukienda sokoni kununua ng'ombe, usinunue ng'ombe wa babafua. Those are very dangerous breed of cows. Hawafikiri au ni dangerous bure. Ukienda sokoni usinunue ng'ombe wa babafua. Wale wa right right, left left, straight straight, simama simama, ruka kwa maji anaruka. Au ni very dangerous breed of cows. Kwa hivyo ukienda sokoni kununua ng'ombe, heri ununue wa Kiafrika ama wale wa wazungu wale Friesian na hizo breed zingine, lakini ng'ombe wa babafua usinunue. Hao ni wajinga sana, hawafikiri, wamebebewa akili. So usikue hiyo ng'ombe tafadhali, na usinunue hiyo ng'ombe. Don't buy that cow. Please. Free advice. Stay safe from those cows. Haya.
Dear Kenyans, dear Kenyans, mimi na akili zangu timamu, sijalewa, mimi si mlevi, sivuti bangi. Today I've been shocked with the kind of leadership we have seen. Mimi nimekaa nikiheshimu Raila Odinga hizo siku zote, lakini mimi leo hii ndoa yangu na baba, ndoa yangu na chama cha ODM imeisha. 2027 tutasupport any other candidate, hata kama atakuwa hana wafuasi, tutakufa naye. I'm going to ensure, I'm telling Kenyans, whoever stands against William Ruto, we stand with that person. Hii baba ameenda kwa William Ruto, kitu ya kwanza wanaenda kupoteza vibaya sana. How can a five times loser in presidential race come to you and expect you to win election? Ruto is going home 2027 na Raila Odinga. Wote wanaenda nyumbani na the homecoming of Raila Odinga kwake kule Bondo is real and is going kuenda tunaenda. Raundi hii tumekataa na tumechoshwa kutumiwa vibaya na wanasiasa. It is Kenyans against William Ruto, it is Kenyans against Raila Odinga. Ruto tawe, Raila Odinga tawe, tumewakataa, hamuuziki. Hata mimi sasa ukinipatia bilioni 1 niuze Raila Odinga siwezi, kwa sababu nitapigwa na watu, nitapigwa na Wakenya. Hao tumewakataa.
Hii nayo siwezi taka kuachwa nyuma. Guys, we are doing BN's massive following. We are getting BN to 1 million followers because BN is who he thinks he is. I mean, kipara bila pesa ni kidonda.
Tulipatana Bongo, tulipatana Bongo na Mikocheni, kwa zangu bichi na upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba akidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni, nikamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema, nikamwambia aje, mama pia kwangu nimshike wapi yo, nataka moyo wangu wewe. Watangoja sana wakidhani hatutachana, na ichapo siku na mchana ya. Yani namaanisha kwamba
A few moments later.
Happy time, happy time.
Extra pressure, baby, when you whine and extra, you're killing the boy.
Baraza!
I say you're killing the boy now.
Omwami!
Extra, you're killing the boy now.
Baraza!
Listen, I had to put my life on pause.
Ai.
Tulikutana naye Nairobi 2010, kibaridi cha asubuhi, kijua fulani zote kali sana. Everybody sing.
Unaimba live. Unaimba live na unafunika microphone namna hii, halafu na compete na BN. Makosa. Ukicompete, mtu yeyote mwenye ana compete na BN kuimba live, rule number 1, njoo kwenye mazoezi yake umtazame anavyoimba na live band, anavyoshika kipasa sauti. Rule number 1. Rule number 2, muangalie movement zake kwenye stage. Professional movements, international movements. Sasa wewe unakuja kwa stage unaruka kutoka kule mpaka pale ni kama grasshopper. Na BN anashika microphone namna hii, sauti unaisikia. Mnyama anafanya unyama. Alafu mwingine anakuja kufunika, anafunika vocal namna hii. Unaimba live na unafunika mic, unaimba live na unafunika, unaimba live unafunika microphone. Alafu na compete na BN. Sasa hebu niseme hivi. Kama BN angekuwa amekuja na jeshi, kama angekuja na Bensoul, angekuja na Nviiri, angekuja na Savara, akuje na Chima, oh, yo, yo. Niachane naye.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza.
We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimati mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wakenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mutakujiwa, nyinyi ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. We tuko tayari Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale. Wanasa kwame, wanasa ai, wanasa wololo, wanasa wanasa wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter. We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue.
What song?
Yeah, that song.
That song?
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message. Thank you. Fagia wote. Wote. I'll take it to all the corners.
You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, Fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
I Thank you, sir.
All the best.
Ah. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura.
Siku hiyo ikifika, muamuke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject tu hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mi hata wafanye nini, mi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi somo tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! Victory! Victory!
Toe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto. We don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.